Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika klabu ya soka ya Simba ni klabu hiyo kutangaza kufanya jambo kubwa siku ya leo, ambapo tunashuhudia kwa sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kipo katika harakati za kutambulisha wachezaji, ambapo kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia Simba inajiandaa kwenda kukaa kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu ya NBC pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa siku ya leo klabu ya soka ya Simba majira ya saa 7 mchana watakwenda kumtambulisha mchezaji mpya, mchezaji wa kimataifa mwenye viwango vya kuchezea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Tukiendelea kuangalia kwa undani zaidi, mpaka sasa klabu ya soka ya Simba imeweza kuwatambulisha wachezaji wanne, watatu wakiwa ni wachezaji ambao wamecheza soka la hapa ndani. Hapa tukienda kumwongelea Nasoro Kapama, Habibu Kiyombo na Victor Akpan. Sasa siku ya leo uongozi wa Simba majira ya saa 7 mchana wanakwenda kutetemesha Afrika na dunia nzima kwa kumsajili mchezaji wa kimataifa ambaye atakwenda kusaidiana na wachezaji wengine wa Simba kuweza kurejesha heshima ya Simba ambayo imeweza kupotea ndani ya msimu wa mwaka 2021 2022. Bwana, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba, embu like video hii kisha tuende sawa. Sasa kwa upande mwingine, nadhani watu wengi wanataka kufahamu ni mchezaji gani huyu ambaye Simba siku ya leo watakwenda kumtambulisha, kwa sababu Simba imekamilisha sajili za wachezaji wa kimataifa wengi. Kwa hiyo lazima mmoja wapo siku ya leo akatambulishwe katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa ngoja tukaangalie mchezaji ambaye huenda siku ya leo Simba wakamsajili. Kumbukwe Simba walikuwa katika mpango wa kumtafuta beki ambaye atakwenda kurithi nafasi ya Pascal Sejiwawa. Sasa Hevi Ngomo ambaye kwa upande mwingine mchezaji huyu ana CV kubwa sana barani Afrika aliweza kukamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba akiwa ni raia wa Kameruni. Hevi Ngomo ameweza kuichezea klabu ya Coton Sport na ameweza kucheza mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo huenda Simba siku ya leo wakamtambulisha Hevi Ngomo mwenye umri wa miaka 26. Lakini bila kusahau klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Afrika Kati. Hapa tukienda kumuongelea Cesar Manzoki. Cesar Manzoki huenda siku ya leo uongozi wa Simba ukamtambulisha mshambuliaji huyu ambaye pia ameweza kupewa mkataba wa miaka 3 kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba akitokea katika klabu ya soka ya Vipa United ya nchini Uganda. Kwa hiyo huenda siku ya leo Simba wakamtambulisha Cesar Manzoki ambaye ni mchezaji mwenye viwango vya hali ya juu akimaliza kama top scorer na mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Uganda, na anakwenda kurithi nafasi ya mchezaji Meddie Kagere Terminator. Lakini ukiachana na Cesar Manzoki, vile vile klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa mchezaji Luis Jose Miquissone Konde Boy kutokea katika klabu ya soka ya Al Ahly. Kwa hiyo huenda siku ya leo Miquissone ndiyo anakwenda kutambulishwa kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini taarifa zinadai mchezaji mwingine ambaye amekamilisha usajili na kikosi cha Simba ni Augustine Okrah. Augustine Okrah ni winga mshambuliaji wa kimataifa kutoka katika nchi ya Ghana. Mchezaji huyu ana profaili kubwa sana, ana uwezo mkubwa sana anapokuwa uwanjani, anajua kudribble, ana skills, anajua kupiga mashuti, ana nguvu. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba huenda siku ya leo wakamtambulisha winga machachari Augustine Okrah ambaye taarifa zinadai kwamba anakwenda kuchukua nafasi ya Bernard Morrison ambaye amejiunga na Yanga Sports Club. Kwa hiyo huenda siku ya leo Simba wakamtambulisha mashine hii Augustine Okrah ambaye ni mchezaji mwenyewe ameichagua kuchezea Simba na alikuwa akichezea klabu ya Bechem United ya nchini Ghana, na katika klabu hiyo mchezaji Augustine Okrah amefanikiwa kufunga mabao 14 na kumaliza kama mfungaji namba 3 katika ligi kuu ya nchini kule Ghana. Na sifa yake nyingine mchezaji huyu tunaona katika national team, yani timu ya taifa ya Ghana, huaga anapata nafasi ya kuitwa. Kwa hiyo ni mchezaji wa viwango vya hali ya juu mwenye sifa kabisa ya kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine taarifa zinadai Simba Sports Club imekamilisha usajili wa nyota Bobos. Hapa tukienda kumwongelea Bobos Ni kiungo wa kukata na shoka kutoka katika nchi ya Uganda ambaye alikuwa akitumikia Vipa. Baruyanga Bobos naye pia anatajwa kutua katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwenda kuchukua nafasi ya Rally Bwalya ambaye Rally Bwalya aliweza kuuzwa katika klabu ya Amazulu. E bwana, hiyo ndio orodha ya wachezaji watano wa kimataifa ambao wamekamilisha usajili na Simba. Mmoja wapo siku ya leo majira ya saa 7 atakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba. Nenda eneo la comment ka comment. Je, katika wachezaji hawa unatamani kumuona nani wa kwanza kutambulishwa? Nenda ka comment hapo. Asante, bye bye.